Basi tumalizie mlango hapo, kama atakuwa hakuna mtu mwenye kuuliza live. Naam, tunatoa dakika ndogo tuone kama atakuwa mtu mwenye kuuliza live, wa ila tufunge darasa.
Naam Sheikh, naona kuna la nje ya mada.
Naam.
Muulizaji aliuliza anasema, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali, kuna video zinatembea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mashehe wa Tanzania wakitamka Bwana Yesu asifiwe, hapo hapo anaswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanamaliza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Nini hukumu ya Muislamu kushahidilia kwa jina la Yesu?
Naam. Kwa kweli hii ni balaa ambayo inapatikana kwenye ulimwengu wa leo. Hii ni balaa ambayo inapatikana kwenye ulimwengu wa leo. Kumuomba Allah tabaraka wa taala dua, kujisegamiza kwa wafu ni jambo halikubaliki. Wasufi ndio wana tabia kama hii ya kujisegamiza kwa majina ya wafu waliokufa kwa kumwomba Allah tabaraka wa taala. Hili jambo halikubaliki hata kidogo. Na hakuna hata hadithi moja sahihi inasapoti hilo. Acha hadithi sahihi, hakuna kitendo hata cha swahaba mmoja alifanya hicho kitendo. Wakati wa maswahaba walikuwa wanatokewa na matatizo ya ukame na mambo yengine. Kaburi la Mtume limekuwa hapo Madina, hawakuwa wanaenda kwenye kaburi la Mtume kujisegamiza kwa Mtume awafikishie malalamiko yake kwa Allah tabaraka wa taala. Walikuwa wanamuomba dua Allah moja kwa moja, kwa sababu Allah anasema idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wanapokuomba waja wangu mimi niko karibu. Allah anasema iko karibu. Haya mambo ya kumuomba kwa jina la Yesu ni mambo ya makafiri, sio mambo ya Uislamu. Waislamu, sisi Waislamu Allah shatuambia fa inni qarib, mimi niko karibu. Mnaenda wapi? Mnaenda njia nyingine wapi? Mimi niko karibu yenu. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, kuna kipindi Madina wamekatikiwa na mvua. Unajua alisemaje? So walipotoka kwenda kusali swalatul istisqa, swala ya kuomba mvua, alimpa atakayeomba dua ni Al-Abbas ammi Rasul. Akasema neno mashuhuri, akasema ya Allah, mtume wako alipokuwa angali hai, yeye ndio tulikuwa tunamkimbilia tuombee dua, lakini hivi ashakufa, tunaenda kwa ambaye alikuwa anampenda, ambaye ni ami yake Al-Abbas. Kwa kuomba wafu dua, kuomba watu ambao hauko pamoja nao ndio wakuombee dua, hicho ni kitendo cha makafiri. Na wasufi wanafanana sana na Wakristo kwenye mambo mengi, wamewafuatilia kwenye mambo mengi tu sana Wakristo. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah kazungumza kwenye kitabu chake njia nyingi ambazo wasufi wanafanana na Wakristo. Miongoni mwazo, Wakristo wamesherehekea uzaliwa wa Yesu na wenyewe wakasherehekea uzaliwa wa Muhammad. Wakristo walimshika kama Isa ni Mungu, walitakidi kama Isa ni Mungu, na wasufi wametakidi kama Muhammad ni Mungu, si kwa uwazi, kwa makodi. Hivi wewe ukimsikia mtu kwenye maulidi anasema fa inna min judika dunya wa darrataha, e Mtume, kutoa kwako umetoa dunia na akhera. Walimbakizia Mungu nini? Chambo cha Ibn Rajab al-Asqalani, chambo cha Ibn Rajab al-Hanbali, kusema kama dunia na akhera ni ya Muhammad, Mungu anabakiziwa na nini? Allah walimbakizia nini? Walimpa Allah nini? Si ndio madai ya Kristo?
Neno limekuwepo na hilo neno ndo Bwana Mungu, ndo Yesu, si ndo haya madai? Wa min ulumika ilmu lawhi wal qalam, katika elimu yako Muhammad, elimu ya kalam na lawhi mahfuz, ndio elimu ya Allah hiyo. Walimbakizia Allah nini? Kwa hiyo katika mambo ambayo wasufi wanafanana na Wakristo ndo haya mambo. Hawa wanamuomba Bwana Yesu kwa jina la Bwana Yesu, na wenyewe wanaomba kwa jina la Muhammad. Hivi sasa wameongeza na Yesu tena wanamuweka. Yaani wako wazi kama wanafanana Wakristo. Dini yao wanaichukua kwenye kwa Wakristo. Waliacha hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo Mtume alikuwa anamlilia Allah tabaraka taala yeye. Maswahaba walikuwa wanaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaombee dua angali hai. Alipokufa walikuwa hawamrejelei, hawaendi kumuomba Mtume. Hivyo na ulamaa waliokuja baada ya hapo wengi, ukiomba wasufi wakupe dalili moja ya kujuzisha kuomba kwa jina la Muhammad au kwa jina la mawalii, watakuletea kundi ya madalili zote dalili dhaifu, zote dalili dhaifu, hadithi zilizopachikwa, yani hawasikia hata oga kumpachikia Mtume hadithi. Imamu Ibn Taymiyyah aliwajibu vizuri sana Imamu Ibn Abdul Hadi. Kuna kitabu chake amekiandika, alikiita Aswarimul Munki, kitabu kizuri sana, kakusanya hadithi ambazo wanastadili wamechukua za kujuzisha kuwaomba wafu, akazipiga zote nyundo. Kuna zenye zimepachikwa, zingine ziko na watu wa uongo, lakini wenyewe hawana neno, wanaleta hadithi za uongo, hawaogopi kuleta hadithi za uongo. Kwa hiyo hilo jambo ni jambo la makosa, ni jambo la uzushi. Na tatizo lingine tuko kwa Kiislamu tumeashiria kwenye Tambihul Ghafilin. Tatizo lingine pelipo ni hapa. Kuna wakati kiongozi, raisi au tajiri anakuwa na mashehe wake, wale shehe anakuwa anaomba muombe dua apate baraka, aishi umri mrefu. Unajua watajiri wa rais wa marais hawataki kufa hawa. Sasa anatafuta njia zote ambazo asifi, miongoni mwazo anamtafuta shehe awe anamwombea dua. Sasa mara nyingi hawa mashehe wanakuwa karibu na marais au matajiri, wanafanya ufia tumbo, wanakuwa wafia tumbo, anakufia tumbo lake, yaani manake anafanya kila cha maajabu ili rais au ule tajiri amridhie, ampe riziki. Wakafanana na yule mtu aliyekuwa wakati wa Karuni, alitajwa kwenye katika sira. Karuni alipomfanyia vurugu na zogo Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, Musa alimfata biikhtisar, kwa kifupi alimfata akamwambia Karuni, wewe unanifanyia mambo kama haya, mtoto wa ndugu yangu. Karuni alikuwa na tabia saa ya kwenda msikitini kusikia darsa ndo saa anaweka chakula cha bure. Mtu anataka kula chakula cha bure aje kula. Ni nani ataenda kwenye darsa? Darsa la Musa likawa watu wadogo, watu tu wanaenda kula. Musa msikitini hamna watu, kuna nini? Kumbe Karuni alipangilia wakati wa darsa ndio watu wanakula. La, ingekuwa na watu wa leo bora wangeisha wote. Yaani watu wa leo wanaacha madarasa hawajawekewa pesa wala chakula. Je, wangewekewa pesa na chakula ingekuwa ni balaa. Sheikh Musa alipoenda kwa Karun akutana kundi la watu, akamwambia sasa leo ndo tunamalizana mimi na wewe Karun. Mtu yoyote ambaye yuko pamoja na Karun abaki, na mtu yoyote anamwamini Mungu na mtume wake, anamwamini Allah na mtume wake aje huko. Watu wakasema jamani, Musa amekasirika jamani. Musa akakasirika, acha tu tuende kwa mtume wetu, mambo yakipoa tutarudi huko kwenye ugari wetu. Watu wakatoka wote, Karuni akabaki hana mtu mmoja, hata mtu mmoja. Karuni anambia kumbe mko mnakuja kula, kumbe mko waongo waongo wanafiki. Watu wakaenda nyuma ya Musa, so wanaogopa adhabu ya Allah tabaraka taala. Akabaki mtu mmoja nyuma ya Karuni, anambia Karuni, unaona kisi wanaenda, unaona wanaenda.
Sio kama ni wanafiki, siku nyingine wasije kula. Akabaki. Ukisikia hii wanasemaga Waswahili mfia tumbo limetokaga hapa katika hichi kisa cha Karun. Akabaki. Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam akamwombea Karun dua ya maangamizo. Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi. Allah anatusimulia kisa cha Karun kwenye sura Qasas. Akatoka Karun kwa kundi lake, watu wake, kwenye mapambo yake, alipiga pamba kweli, kapendeza, kipandwa kizuri. Kama jinsi leo mtu ukimwona tajiri mmoja fulani amependeza sana, mtu unasikia unafuna unajifananisha naye, unataka uwe kama yeye. Kama mpigaji wa muziki mmoja tajiri kweli amependeza, watu wanakuwa wanajifananisha kama yeye. Ndio Allah anasema qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Wenye kupenda dunia ndio wakasema wakashtuka, jamaa wallahi ameneemeshwa, leo tungelikuwa kama yeye. Si ndio watu wanafanya hivyo leo? Watu wenye kupenda dunia wanatamani wawe kama watu waovu wenye dunia yao. Ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Wana wa Ili wamesemaje? Wana wa Ili, wailakum thawabu llahi khairun liman amana wa amila salihan wala yulaqaha illa sabirun. Ole wenu nyinyi, thawabu za Allah, pepo akhera ni bora kwa yule mwenye kuamini na akatenda vitendo vizuri, na hatopata pepo isipokuwa mwenye kusubiri, kutupilia maisha ya dunia, kuyaacha. Unaishi kwa sababu ya Allah, unaishi kwa ibada, ladha na utamu wa dunia wa haramu unaacha. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu. Allah anasema hapo sasa, Musa anamwombea dua. Allah anasema tukamdidimiza Karuni kwenye ardhi, akaenda yeye wote. Inasemekana kwamba alipokuanza kudidimizwa ardhi inammeza, miguu inaingia. Karuni anaona sasa mambo yanakuwa magumu, mmeze ardhi, ardhi inammeza mpaka kwenye mafyeru, kwenye murundi. Karun anakwenda, mtoto wa ndugu yangu, anamwomba Musa, mtoto wa ndugu yangu nisamehe, mtoto wa ndugu yangu mmeze mpaka kwenye magoti, mtoto wa ndugu yangu nakwenda, mmeze mpaka kwenye kiuno, mtoto wa ndugu yangu mmeze mpaka kwenye kitovu, mmeze mpaka kwenye shingo. Akamezwa yeye wote, mfia tumbo kabaki atoa macho. Yule jamaa iko nyuma yake, ndio sasa anataka kutoka akimbia ile nyuma ya Musa, na wewe ulikuwa nyuma yake, mmeze ardhi, akafa sababu ya tumbo. Ndio penye kaida imetokea Waswahili, mfia tumbo. Watu wakaanza kumteta Musa, huyu si ndugu yake, alimwangamiza kwa sababu achukue mali zake, na mali zake na zenye ingieni, ardhi zimeze, zikaenda zote. Mpaka kuna baadhi ya watu wamezidisha na kwambia hizi mali ambazo zinachimbuliwa duniani dhahabu ni katika ile mali ya Karun. Ndio kwanza sasa amepitaga Kongo sana, maana dhahabu ziko Kongo nyingi. Hapana, anachezea chezea Kongo sasa. Kwa hiyo ni kuzidisha. Inasemwa kwamba Allah alimwambia Musa, kwa nini alikuomba msamaha haukumsikia? Musa akamwambia Allah, ameniomba msamaha kwa jina la undugu, lau ingeniomba msamaha kwa sababu yako wewe ningemsamehe. Kwa kifupi, watukufu wa Kiislamu, ukiwa nyuma ya tajiri fulani, ukawa nyuma ya rais fulani, usimpendezeshei vile vitu ambavyo dini haivikubali kwa maslahi ya nafsi yako. Kwa hiyo ndugu zangu, ni makosa kabisa kuomba dua kwa jina la watu, kujikurubisha kwa Muhammad sallallahu kwa jina lake, kwa mawalii. Haya ni mambo ya Kikristo. Kwa Yesu, Yesu hajafa, yuko mbinguni. Sasa wewe unamuona Yesu. Dua ambayo inakubalika ni wewe kwenda kumwambia mtu ambaye unadhania kwamba ana imani, unadhania kwamba dua yake inakubalika, iko hai, unamwomba kuombee dua. Na hilo lenyewe peke, ulama wanasema si lizuri kuliko mtu, bora mtu ajiombee peke yake, si lizuri. Mpaka Imamu Ibn Uthaymeen aliharamisha, Sheikh anasema hamna dalili hata moja ya kumtuma ya kumwambia mtu akuombee dua. Anasema hivyo, alikazia kidogo, lakini sahihi inajuzu kumwomba mtu akuombee dua ikiwa unamzania khair. Bali wanakuambia ulama, Katika hadithi ile ambayo ilipokea Imam Bukhari, hadithi ndefu, pako neno Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisab. Nikaona umati wangu wako na watu 70,000 wanaingia peponi bila hisabu, bila adhabu. Mtume akasema sifa zao nne, miongoni mwazo la yastarqun, huwa hawaombi kusomewa ruqya. Watu ambao wataingia peponi bila hisabu bila adhabu hawaombi kusomewa ruqya, kusomewa ruqya. Wanakwambia kwa sababu gani hawaombi wasomewe ruqya? Kwa sababu wanamtegemea Mola wao, hawajidhalilishi kwa mtu kwenda kumuomba msaada kinyume na Allah tabaraka wataala. Hawa wataingia peponi bila hisabu bila adhabu. Vipi wote wataenda kuwaomba waliokufa? Kwa hizi video zimezagani, video potovu za watu potovu, sufiyu almarir, wasufi wa chungu, mpaka wale wasufi wa kawaida, mpaka sasa na wengine wa chungu. Huyu ni sufi mchungu. Wallahu almusta'an wa alayhi tuklan.
Barakallahu fika Sheikh.
Yako.
Kuna wengine ameuliza swali hapa,
Naam.
anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kutoa na kukirimu watu ni alama ya imani.
Naam.
Kuna ugumu wa kutoa kutokana na mazingira. Je, naweza kutoa aje kwa familia na ndugu na jamaa wengi kipesa tu na kuzitumia watu mtu nisiyekuwa naye na kujua kuwa ni wahitaji au wamepungukiwa? Ukiwapa chakula cha mbegu mbegu hawafurahi na mpaka lawama hizo zinanifikia.
Labda nakusudia zakatul fitr ndio nakusudia mimi naona.
Kwa kweli sikuelewa nami vizuri.
Kwa sababu kuwapa watu pesa na chakula mbegu mbegu, al-amru fihi saa, umerahisishiwa. Ukitaka unaweza kuwapa watu pesa ikiwa ni mambo ya kikawaida. Ikiwa ni mambo ya kawaida umerahisishiwa. Ikiwa ni kutoa kwa kawaida umerahisishiwa. Ikiwa ni sadaka ya kawaida umerahisishiwa. Unaweza kuwapa watu pesa, kuwapa watu chakula, ukawapa watu mbegu mbegu, inawezekana. Na ulama wanakwambia kumpa mtu chakula kibichi ni bora umuitishe kwako ale. So ukimpa kibichi huenda hana makaa, huenda hana mafuta, lakini ukishamwandalia kila kitu akaja kwako akala ni bora zaidi. Kwa hiyo ndugu yangu, kama utahitaji kuwapa watu pesa, wape pesa. Kama utahitaji kuwapa watu chakula, wape chakula, haina neno. Al-amru fi al-muhim, walishe watu, waitishe watu kwako wanakula, unawanunulia chakula, ukiweza kuwapa pesa, wape pesa. Labda ikiwa ni masala katika zakatu alfitr, zaka ya fitr, ile zaka ya Ramadhani, ile ndio pako maneno. Je, inajuzu wape watu pesa au ni chakula tu? Hapo ndio pako maneno. Kama ndivyo ameulizia hapo, sasa tuashiria na kama tutakuwa tumeshamjibu alhamdulillah.
Nitaka kuuliza hapo hapo.
Naam.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Sisi tunaikaa hapa Ulaya tunaonekana kama tuna pesa nyingi. Ukituma pesa ndio inaonekana wamepata, wamefurahi watu. Ukituma chakula ni kama vile wafurahi.
Mm. Mm.
Na ukiwa kuna ndugu wengi na wanafamilia wengi inakuwa ni lawama kubwa sana.
Mm.
Kuna wale ambao wanawahitaji zaidi kuliko wengine.
Naam.
Bila shaka na siwaoni na siwafahamu wakati niko hapa Ulaya.
Naam.
Ila wote wanakonyezana, wanaambizana maneno yale yale.
Mm.
Sasa nilikuwa nikitoa chakula hawafurahi.
Mm.
Nikifanya lolote ile la kuwasaidia hawafurahi, mpaka ni pesa za kuonekana. Kila mtu pesa yake, pesa yake. Hakuna kuchanganya mwenzake. Hapo nilikuwa naulizia hapo. Sasa mtu atatoa vipi?
Mm.
Watu kuna watu wenyewe hawafurahii kile ambacho kinafanyika kwao.
Wanaona ni kidogo. Mm. Naam. Vizuri, uliweka swali wazi, mtu utatoa kadiri ya uwezo wako. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah tabaraka taala hakalifishi nafsi isipokuwa iwezavyo. Wape uwezo wako, na tutafikia kwenye mlango wa darasa lingine insha Allah. Katika mlango wanawake kufuru jumba, tutafikia kuna hadithi inasema ambaye hashukuru vidogo Hata shukuru vingi. Hadithi inasema ambaye hashukuru watu hata Allah hatamshukuru. Unaona, ambaye hamshukuru mtu hata Allah hatamshukuru. Kwa hiyo mtu ambaye unampa hashukuru, Allah ameshamalizia kwenye Qur'ani akasema wa qalilun min ibadi ash-shakur, mbona ni waja wadogo wenye kushukuru. Kwa hiyo usilaumu. Nasikia Allah ashakwambia wa qalilun min ibadi ash-shakur, wenye kushukuru ni wadogo, na asiyeshukuru watu hata shukuru Allah. Toa kadiri ya uwezo wako, wala usisikii maneno ya watu. Wewe endelea unatoa, kwa sababu watu wanasema tu, watu wanasema mengi, na mdomo ni kama kabati, kila mtu ana ufunguo. Sasa hauwezi ukamkataza mtu ufunguo, hautamkataza, atasema. Kwa hiyo fanya wajibu wako, cha muhimu ni wewe kujitahidi na kupiganisha umridhishe Allah tabaraka taala. Ama watu hauwezi kuwaridhisha. Alimamu Abu Laythi Samarkandi, insha Allah tutafikia kwenye sehemu hiyo, ametoa kisa ambacho ni mashuhura cha Luqmanu Al-Hakim. Alimwambiaga mwanaye, hutoweza kuwaridhisha watu wote mwanangu. Mwanaye akawa hakuelewa, akamwambia nataka nikufundishe kwa vitendo, maana kwa vitendo utaelewa kuliko kwa maneno. Twende mtoto wangu, chukua punda hiyo. Wanakwenda. Walipoenda, tunafanya je punda mtoto wangu? Tunasafiri tu na punda moja, sisi ni watu wawili, tunafanya vipi? Akawa mtoto wake anambia, mimi naona kama watoto wenye heshima, mzee wangu wewe ndo mzazi, wewe panda, mimi tena natembea haina neno, wewe sio uliomba, twende. Twenda. Walipofika kwenye kijiji cha kwanza, watu wakasema ule mzee ana huruma, hawa ni wazee wapendi watoto hawa. Wazee wanasema wazee wa Uswahilini hawapendi watoto. Anapanda kipando, anamwacha mtoto anatembea na mguu. Mzee mbaya huyu. Luqman Hakim akamwambia mtoto wake, umesikia? Tufanyaje? Hivyo alikulaumu mzee wewe, acha mimi nipande. Akapanda. Walipofika kijiji cha pili, watu wakasema mtoto hana adabu ule, mtoto wabaya sana hawa, tovu wa adabu. Mzee amemzaa, anamwacha anatembea na mguu, anapanda. Mtoto wangu umesikia, tunafanya vipi? Mzee, mimi natupande sisi wote tuone watamlaumu nani. Wakapanda wote wawili. Kijiji cha tatu wakasema watu waona huruma, utakuwa mnyama. Mnyama ule unaonekana ushakonda ule mnyama, ni kwa sababu ya wale jamaa wawili hawana huruma, mzazi na mtoto wake. Mtoto wangu umesikia, tunafanyaje? Basi tuache kipando tusipande sisi, tuone watamlaumu nani. Kijiji cha nne wakasema unaona wale jamaa wajinga, hawana akili. Safari yote ndefu hii nzito, wanakubali kutembea na miguu wote wawili wako na kipando. Wale wana akili nzuri. Tunafanyaje mtoto wangu? Hivi sasa tunafanyaje? Tufanye ile linatuhusu sisi, lenye tunalipenda sisi, waseme watakayosema. Hapo ndio utapafaulu. Wewe dili na kumridhisha Allah, achana na yeye watakayowasema watu. Qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema man arda Allah bi iskhati an-nas kafahu Allah wa man arda an-nas bi iskhati Allah wakalahu ila an-nas wakalahu Allah ila an-nas, au kama qala, eti atakaye waridhisha watu anamchukiza Allah, basi Allah atamtupilia kwa watu, atamchokesha, watamsema mpaka atachoka kweli. Na atakayemridhisha Allah, watu wakitaka wachukie, Allah atamhifadhi, atamzingira, atamstiri. Kwa hiyo wewe dili na kumridhisha Allah. Hii sadaka nikiitoa nina nia nzuri, niko na ria? Hapana, niko na nia nzuri, ikhlas, naitoa sababu ya Allah, itoe, Allah aridhie. Watu usiwatizame, hapo utafaulu inshallah.
Na Sheikh, kuna swali lingine huku.
Naam.
Kuna mtu anauliza anasema, katika hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatukanwa, Waislamu tufanyeje? Tujishikeje? Tunaomba nasaha.
Naam, Waislamu anapotokana Allah ta Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza ni Waislamu wajitahidi kushikilia dini, hilo ndio la muhimu, kushikilia dini na kupata dini za kupata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na la muhimu ni kuzagaza mahasinul Islam, uzuri wa Uislamu, na kuzungumzia sira za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uzuri wake na jinsi alivyoishi ili wamjue. Lakini tija sio kufanya maandamano. Hizo tija Sheikh, kufanya maandamano na kuunguza ambasaderi ya baadhi ya nchi na kuonyesha kama tuko magaidi, na kuonesha jazba. Utaona Muislamu si mwenye kufuata sunna, labda anaweza kuwa ni Muislamu hata hasali, lakini akisikia alitukana Mtume anafanya almustahili, anafanya yasiyowezekana. Unashukuriwa kwa mapenzi yako hayo, lakini mapenzi kwenye dini yetu ya Kiislamu dalili yake ni vitendo. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, qalahu Allah. Anasema Allah, ikiwa kama nampenda Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, mfateni Muhammad, mfate suna zake, igia suna zake, shikilia Uislamu. Vile vitendo vyako vile ndio vitawabadilisha wale, vile vitendo vyako vile ndio vitawaongoza wale, sio jazba zako. Wenye kufanya hivyo vitendo wameshajua kwamba Waislamu wana jazba. Sasa ukiona Waislamu wametulia, sasa tuwaamshe, wanafanya kituko. Waislamu wanapanda, wanalipuka, wanafanya yenye wanataka wao, wanafanya malengo yao wao, wanaweza kufanya malengo makubwa, madhara yakawa makubwa kuliko hata huko kwao Waislamu kufanya maandamano na kuunguza maambasaderi yao na kuunguza sehemu zao. Kwa hiyo Waislamu tunapoona Mtume swalla salam anatukanwa, tujitahidi tutazame ni katika suna gani zake tumezipuuza, tuzishikilie, tutizame kuna sehemu gani tumefanya upungufu, tukamilishe, na tujitahidi kuzungumzia sira za Mtume swalla salam kwa uzuri zaidi, kwa lugha tofauti, na kuonyesha uzuri wa Uislamu na uzuri wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuonyesha kwamba yenye wanadai ni kadhibu na iftira, ni uongo na uzushi. Hapo ndio njia salama, njia ya busara, njia ya akili.
Naam Sheikh, barakallahu fik. Kuna swali kuna lingine hapa lakini naona lenyewe liko nje ya mada.
Nadhani hakuna swali la mwisho hilo au kwa nyingine?
Yako mawili.
Sawa,
Nianze la nje au la ndani ya mada?
anza na ndani ya mada.
Na ndani ya mada anauliza, anasema umetuambia kama Manasara na Mayahudi tusiwatangulize salamu, na aliwahi kupokea kama uliwahi kutufundisha kuwa na katika Waislamu kuna Waislamu ambao miongoni mwao haki za Waislamu zimetoweka, ikiwepo matariku swala, na wenyewe vile vile ni hivyo, tusiwatangulize salamu, ama wenyewe wakitutolea salamu tunaruhusiwa kuwaitikia.
Naam, swali zuri hilo. Waislamu makafiri tusiwaanzilishi salamu, tusiwaanzi na salamu, labda wao wakitolea. Ama ikiwa ni Muislamu tariku swala, Muislamu mwenye hasali, Muislamu ambaye hasali, wako sampuli tofauti, wako sampuli nyingi ambazo zimemfanya Muislamu asali. Inabidi mtu kujua ni kwa nini huyu asali. Na kitu cha mwanzo kikubwa ambacho nitakushauri ndugu zangu wa Kiislamu, kabla ya kukata salamu kwa ndugu yako kwa kosa fulani amelifanya, anza kwanza kujitahidi kumsuluhisha, kumuongoza, kumfanyia dawa. Na hauwezi ukamsuluhisha mtu na kumfanyia dawa na wewe humtolei salamu. Mtolee kwanza salamu, umlinganie ndugu yangu, swala ni muhimu. Kifa huko tayari kuswala, habari zako zitakuwa ni nzito huko kwa Allah tabaraka wa taala. Unamtembelea, unajifanya rafiki yake, unajifanya wa karibu yake, unajitahidi mara moja mara pili na nini. Ukiona sasa hapa ndio nimeshindwa, hapa nimeshindwa, huyu ndugu yangu inabidi nikate salamu, na hii salamu yangu nikikata si itasababisha arudi kwenye msimamo. Hapo unaweza kukata salamu. Al-Imam al-Bukhari ameandika akasema, la yusallamu ala al-mubtadi'. Tumeshatanguliza huo mlango, usimtolee salamu mtu wa bid'a wala usiitiki salamu yake. Hapo pote ni baada ya wewe kumlingania kwenye bid'a yake na kujitahidi kumlingania na kumwelekeza na kumnasihi, uone kama atasikia, ndio inaweza kufikia hiyo hatua. Na hapo ikionekana kwamba ukikata salamu yako itamkaripia, itasababisha jirejee. Ikiwa huyo ni mtu wa bid'a ambaye anasali, inafaa tuache kumtolea salamu na tusiitiki salamu yake, ili tuone kama atarudia kwenye msimamo vipi mtu ambaye ni fasik.
mtu ambaye ni muovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo. Alikuja sehemu fulani palikuwa maswahaba, na palikuwa mmoja katika maswahaba yani maana yake amejifananisha na wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ule alipomtolea salamu hakuitika salamu. Mtume akajendea, akalaumu ule jamaa, akaambia maswahaba, kwa nini hamtiki salamu yangu? Wakaambia kwa sababu ulifanya munkar, ulifanya jambo libaya, umejifananisha na wanawake, ndio maana hakuitikia salamu. Akakaripika, akabadilika. Aliandika hiyo hadithi ya Imam al-Bukhari kwenye Al-Adab al-Mufrad, Al-Adab al-Mufrad kitabu chake. Kwa hiyo tariku swala, ikiwa kama ushafanya juhudi na ushamlingania kweli, ushamnasihi, ukaona huyo hafai, acha kumtolea salamu, acha kumtolea salamu. Huenda ile inaweza ikamkaripia akaongoka, akarejea kwenye haki inshallah.
Naam Sheikh, na la mwisho ni ndugu yetu anauliza, anasema hivi, Adam na Hawa baada ya kujua kuwa wamekuwa mume na mke, Adam alilipa mahari kwa ajili ya Hawa? Kama alilipa, alimlipa nani? Na kama hakulipa, utaratibu wa mahari ulitoka wapi? Nisaidie tuepukane na mgogoro wa maisha ya ndoa.
Naam. Kwanza sasa vipi mahari ya Adam na Hawa ndio ilete mgogoro wa ndoa? Hii na hii ni matatizo haya. Yaani watu wanakuwa tafuta hoja hoja za maajabu ajabu. Mtu anaweza akatafuta hoja akasema mimi sikulipi mahari yako kwa sababu Adam hakumpaka mahari Hawa. Na kama Adam alimpa mahari Hawa, lipe ushahidi, lipe dalili ya Sheikh. Maana yake wewe unaacha dalili zote za Qur'ani za kukuwajibisha umpe mwanamke mahari yake, unaenda kwenye kisa hicho cha Hawa na Adam. Allah tabaraka wa taala anasema waatu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao, mahari yao. Allah ndo anasema kwenye Qur'ani. Unaacha hii aya eti unaenda kwenye kisa cha Adam na Hawa kuonesha Adam baba yetu na mama yetu walipeanaga mahari wapi, sikupi mahari yako. Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'ani Suratu Nisa sura ya 4 aya ya 24 anasema wa uhilla lakum ma waraa dhalikum an tabtaghu bimadha an tabtaghu bi amwalikum, mmehalalishiwa wanawake wote kinyume na hao tumewataja hao. Allah ametaja wanawake takriban 15 au chini ya hapo kidogo wenye haijuzu kuwaoa. Kisha akasema ukimpata kinyume na hawa unaruhusiwa kumuoa, lakini kwa nini? Biamwalikum, kwa mali yenu. Ni sharti Sheikh, ni wajibu kumpa mwanamke mahari Sheikh. Kama kumpa hapa duniani utampa akhira. Hilo amelikariri Allah kwenye Qur'ani kwenye aya ambayo si moja, nyingi, tulikiweza kuziporomoshea hapa hatumalizi. Msikilize Allah tabaraka wa taala kwenye Suratul Maida sura ya 5 aya 5 anakwambia walmuhsanatu minal mu'minati walmuhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idha shart idha ataitumuhunna ujurahun. Unaruhusiwa kumwoa mwanamke mwaminifu, unaruhusiwa kumwoa mwanamke wa kitabu Mkristo kwa sharti ukimpa mahari. Na Mkristo unampa mahari, mpe mahari. Na sio kila mtu anajua, sio kila mtu anaruhusiwa kuoa Mkristo. Usikie hapo unaterezea. Watu ambao wastahili kuoa Wakristo ni wale watu wana imani, wana dini yao, wanaifuata dini, atamuoa Mkristo muingize katika Uislamu. Lakini wewe mwenyewe husali, wewe mwenyewe yala yala, dini yako tabani, ndembe ndembe, fatige. Unataka umuoe Mkristo akuingize kwenye Kristo na kanisa? Hapana, sio wewe. Allah tabaraka taala kwenye Suratul Mumtahina alikuwa anazungumzia kuhusu wanawake. Ukitaka kumuoa mwanamke umtesti, umchunguze, umpe mtihani uone kama huyu ni mwaminifu kweli. Akazungumza pale, ya ayuha alladhina amanu idha ja'akumul mu'minatu muhajirat famtahinuhun Allahu a'lamu biimanihim fa in alimtumuhunna mu'minat fala tarji'uhunna ila al-kuffar la hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahun. Sasa Allah amalizia, sasa Allah anasema eti mkishampa mtihani ukajua ni mwaminifu, mpe mahari yake, mpe mahari yake. Yani Allah anapozungumzia kisa pointi fulani kwenye Qur'an, akizungumza habari za ndoa, habari za kuoa anagusa na mahari, kuonyesha kama ni wajibu kutoa. Kisha wewe unaacha hizo tunapiga kwenye kibambazi. Adam baba yetu hakumpaka Hawa mahari, na mimi sikupi. Wewe ni Adam na yeye ni Hawa. Inshallah ndugu yangu. Kisha tufaradhishe kwamba hakumpa mahari, tufaradhishe kama Adam hakumpa mahari. Allah anasemaje? Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mtume tumempa sheria yake na mwenendo. Haya, Adam hakutoa mahari kwa sababu ni sheria yako, lakini sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam toa mahari. Sheikh, aya zimejaa chungu mbovu kem kem, ingekuwa ni hadithi ungesema ni dhaifu, udhaifu wa imani. Sasa hii aya hizo, hilo ni jibu la pili. Unaelewa majibu? Jibu la kwanza ni kupa dalili kem kem za kutoa mahari. Jibu la pili tufaradhishe kama hakumpa, na sijakuacha. Jibu la tatu linakuja. Jibu la tatu linakuja. Mahari si mpaka iwe pesa, ndugu yangu. Mahari si mpaka iwe pesa. Mahari ni kila kitu ambacho mwanamke atakitaka kitamnufaisha. Mwanamke atakitaka kitamnufaisha. Msikilize Allah kwenye Sura Qasas, kwenye kisa cha Musa na mzee mmoja alikuwa anaitwa Shuaib. Baadhi ya watu wanadhania kwamba ni Shuaib ule nabii, lakini sahihi sio Shuaib nabii, ni mzee inaonekana anza kuwa na yeye alikuwa anaitwa Shuaib, kwa sababu Musa hakukutana na Shuaib. Sheikh Shuaib ni mtume wa zamani kweli, haiwezekani Musa kukutana naye. Watanabahi watu wa visa katika hii pointi. Baada ya Musa kuwafanyia wale mabinti wawili uzuri, kuwachotea maji wa Shuaib, mzee Shuaib, baada ya kuwafanyia uzuri na kuwaonesha akhlaq tayyiba, tabia njema, kijiwe kilikuwa ni kizito, hawakitoi isipokuwa watu wa 10, akakitoa peke yake, wakachota maji, wakamshangaa nguvu zake. Alipokuja kumuita Musa ule binti mmoja kwamba baba yake anamuita Musa akaenda mbele yake akamwambia nenda nyuma, kwa sababu nguo zako zinasifia mwili wako, zisinifitinishi. Mwanamke akaona huyu mtu kuna dini na akhlaq, dini na akhlaq, Sheikh. Akamfurahia, akamwambia baba yake muozeshe, akamwambia baba yake mpe kazi, ya abati istajir inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin, baba naomba huyu umpe kazi hapa nyumbani. Yaani binti anataka zake abaki pale nyumbani, ameshajimpendea. Lakini mwanamke wa haya hawezi kukwambia wazi wazi, ibana baba niozeshe kwa huyu. Hakuwa na haya, labda akishaolewa sawa, anaweza kufanya hivyo, lakini akiwa ngali binti anakuwa ni vigumu. Istajir, hii ni njia ilipita ya mbali ya makodi. Baba mpe kazi, akibaki kazi si ndio atabakia hapo, si ndio fursa ya kumuoa. Sasa akienda mtapatiana. Istajiru, mpe kazi. Inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin, ukimpa kazi huyu ana sifa mbili nzuri, mwenye nguvu, maana yake ametoa kijiwe cha watu wa 10 peke yake. Al-amin pia ni mtu ambaye ana uaminifu, mcha Mungu. Ndio sifa za mwanaume hizi mbili, utakuelewa ndugu yangu. Na nguvu sio mpaka za kubeba mawe, na nguvu za kubeba mawe sio mtu anakuja kuoa mpaka anyangue vyuma. Hapana, nguvu ni za roho. Roho hiyo na nguvu kwanza, roho hiyo na ustahimilivu, ndio nguvu zinahitajika sana kwa maisha ya ndoa. Uwe na roho yenye ustahimilivu, ina nguvu, ikiona yote yanayotokea inavumilia. Sio ule mwanaume ambaye ukishamuoa mwanamke unamchoka mapema sana, sawa. Kisha mzee alisemaje baada ya binti kumwambia mzee wake, inni uridu an unkihaka ihda binatayya hatayn ala an taajurani thamaniya hijaj. Ndio mahali shahid, sijatoka kwenye mada. Mimi nataka nikuozeshe mmoja katika mabinti wangu hawa kwa sharti mahari yako unitumikie miaka 8, unitumikie miaka 8, thamania hijaj, fa in atmamta ashran famin indik wama uridu an ashuqa alaik, ikiwa utaniongezea tuwili ukatumika mikumi ni ya kwako, mimi sitaki kukazia. Kana kwamba mzee anamwambia mahari yangu nataka yenye utampa binti yangu unanitumikia miezi 8, miaka 8 bila mshahara au miaka 10, unatizama wewe sasa. Wama uridu an ashuqa alaik, sitaki kukazie. Musa anamwambia Alimwambia aje? Satajiduni insha Allah min as-salihin. Qala dhalika baini wa bainak ayyama al-ajalaini qadayt fala udwana alayhi. Musa akamwambia usijali, mimi nakubali hiyo mahari, namuoa binti yako. Akamchagulisha mmoja katika wawili, akamwambia yeye nitafanya, usinilaumu. Nikifanya 8 usinilaumu, nikifanya 10 usinilaumu, miaka 8 usinilaumu, miaka 10 usinilaumu. Wallahu ala ma naqulu wakili. Allah ndio wakili, Allah ndio shahidi. Mahari ambayo Musa kampa binti wa mzee Shuaib ni pesa, amemtumikia. Kwa mahari sio mpaka hiyo pesa, mahari sio mpaka hiyo kitu inaonekana. Mahari inaweza kuwa ni kitu kionekana. Kwa hiyo hapo tunavunja ile hoja yako, ile swali umesema hivi, kama mahari amempa alimpa nani? Anza kwa mahari ni faida kwa mwanamke. Mahari inaweza kuwa faida kwa mwanamke, sio ni mahari. Kama jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Swafia, mahari yake ni kumwacha uhuru. Ummu Sulaim aliolewa na Abu Talha, mahari yake ni Abu Talha kusilimu. Sahaba mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwozesha mwanamke, mahari yake kumsomesha Qur'ani. Hivi vitu vyote havishikiki, ni mahari. Kwa hiyo na Adam ikiwa atakuwa alimpa mahari Hawa, mahari haishikiki. Hilo ni jibu la ngapi? La tatu. Jibu la mwisho tunakumaliza sasa, la nne tunakumaliza. Ipo hadithi wanaizungumza kwenye vitabu kwamba Adam alipolala ameshtukaga, akaona, yani alipolala Allah akamuumba Hawa kwenye ubavu wake, akashtuka akamwona mwanamke kwenye pembezoni, amekaa pembezoni mwake, mzuri kweli. Adamu hakuvumilia, nafsi yake ikamzidia, akanyosha mkono wake anataka kumgusa kama kawaida ya wanaume. Ndio maana inabidi mwanaume kuwa mbali sana na wanawake. Balaa huko kusema mimi si ndo wacha Mungu baba wa imani, haina neno. Acha ujue kwenye shubuhati ndugu yangu, tuke mbali. Hata kumgusi Allah kama inasemekana hadithi. Hapana, hapana, usimguse mpaka umtolee mahari. Usimguse mpaka umtolee mahari. Akasema wama mahruha, anauliza mahari yake ni ipi? Malaika hao nauliza, Allah amewatuma, mahari yake ni ipi? Wakamwambia antusallia ala Muhammad mi'ata mara au kama yuqal, msalie Muhammad mara 100 ndo mahari yake. Sasa hii mahari ikiwa ni sahihi haitaji ampe mtu, amemsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, lakini hii ni katika hadithi za wasufi za uongo uongo, wamemzidishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka wakakurubia kumweka kwenye sehemu ya Mungu, bali walimweka. Wanakwambia Adam alipofungua macho alitazama kwenye arshi ya Allah akaona pameandikwa la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Yani wana mambo mengi wasufi kuhusu Muhammad, wana hadithi za matope, za vumbi, za majivu mbovu, zinaumwa na balaa zote zimejaa. Usiwakubali wasufi kwenye mambo ya kielimu, ni waongo sana. Wasufi si hao watu maulidi, huko naniuliza ni wakina nani hao watu maulidi ndio wasufi. Wengi wao waongo, wanamzidishia Mtume swalla salam, hawajali kuleta hadithi ya matope, ya majivu, ya udongo, ya balaa, ya vumbi. Hadithi ni ya uongo. Lakini che utajua tu wewe, jua kwamba ikiwa kwamba Adam alimpaga Hawa mahari, hatuijui hiyo, haiwezi kuwa sababu ya kukataza sisi kwa wanawake mahari. Na ikiwa kama hakumpa mahari, basi sheria yao huenda ilikuwa mahari si lazima, lakini kwa sheria Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahari ni lazima. Mpaka hapo nadhani utakuwa ulipata jibu lako, na mpe mke wako mahari, mgogoro huyo uishie mbali, kwa sababu kama ukumpa hapa utampa siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo mali wala watoto haitakunufaisha, ni roho salama. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, atadruna mal muflis, mnamjua aliyefilisika? Qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, wakamjibu wakamwambia aliyefilisika miongoni mwetu ni yule mtu ambaye hana pesa, alikuwa nazo zikahomba zikakwenda zikakasirika, ndio muflisi huyu. Kwa na maduka na mapesa, Amekwisha, huyo ni muflis. Mtume akamwambia huyo sio muflis, huyo ni muflisi wenu nyinyi, lakini muflis wa ukweli, man yati yauma alqiyamati bisalati wa siyami wa zakati wa yati qad shatama hadha wa akala mala hadha wa kadhafa hadha wa daraba hadha wa qatala hadha, au kama qala. Aliyefilisika ukweli yule atakayekuja siku ya Kiyama, sala zake nyingi alikuwa anasali mashaallah, saumu zake mashaallah, na za suna na komoa, sadaka ndio usiseme. Lakini sasa siku ya Kiyama anakuja, alimpiga huyu, alimteta huyu, alimuua huyu, alimnyang'anya huyu, amekula mali za huyu. Unajua mali ya huyu, mali ya mwanamke umeila, mahari unaiji, unatoa ahadi kama mimi nitakupa mahari dala 1000 za deni. Umemuoa, umeshapata asali, unajifanya kwamba haukumbuki mahari, hutaki kutoa mahari, ushapata asali. Ndio maana wanawake kazieni kwenye jambo la mahari, wakazieni wanaume. Ndio ushauri wangu. Kweli dini imekurahisisheni, Qur'ani imerahisisha sana, ikasema hata mnaweza mkaoana hata bila kutaja mahari, mkaitaja baadaye. Lakini kwa ulimwengu huyu gisi habari za mahari zishachezewa, na kushaurini wanawake wakazieni wanaume katika mahari, na kusudia sio uombe mahari nyingi, na kusudia msikubali kubali deni, msikubali deni Sheikh, ni waongo. Pale penye iko kwenye uchumba pale, angalia nakupenda, anashindwa kukupa. Sasa siku mshaoana ndio atakupa. Kwenye uchumba alikuwa anapoteza wakati wake mwingi, anachati na wewe, kazi zake hatumiki vizuri, analala amekawia, anakuita majina mazuri, sijui sweet, sijui yani anakuita asali, anakuita pipi. Sikia majina kwenye uchumba, anakunyima mahari. Unangoja sasa, ushakuwa mke wake sasa, umeshazaa sasa, tayari ushakuwa choka mbaya, ameshakuzoea ile jina tena la sweet, jina la pipi, sukari, asali limebadilika na kuwa anakurubia kukuita sombe wangu, renga renga wangu. Anafikia hiyo watu ndio akupe mahari yako. Ni vigumu hata kupa mahari. Kwa hiyo msiwakubali. Mimi nishashuhudia ndoa au naweza kusema hivi, ukiulizia ndoa za leo 99 au 97 kwa 100 wenye walitoa mahari yao wakakamilisha ni kama 3 au 1 kwa 100. 97, 99 hawakutoa mahari, na wengine hawakuimaliza hata, na hawajifikiria hata kuimaliza. Bora achukue manyumba anunue nyumba, sijui anunue gari. Maliza mahari ya watu weje. Kwa hiyo wakazieni wanaume. Wanaume atajikubalisha kukuoa kwa pesa fulani, usimkubali mpaka azimalize. Kama mapenzi yako yamekuzidi, ukamkubalia, mimi sikukatazi, dini inakuruhusu. Akikunyima hiyo mahari yako ni wewe mwenyewe, lakini siku ya Kiyama na yeye ajue atazitoa. Na siku ya Kiyama hakuna kutoa pesa. Utazitoa wapi pesa? Pesa hazihitajiki. Msikilize Mtume anamalizia sallallahu alaihi wasallam, anasema wale ambao wanamdaidai atachukuliwa thawabu zake, fayu'ta hadha min hasanati wa hadha min hasanati. Chukuliwa, tazama mahali ulikubali dala 1000, wanachukua ni thawabu ngapi? Sijui swala zako kama ni sala zako 100, kama ni sala zako 30, kama ni swaumu ngapi? Hija yako yote ambayo umejichokesha wewe, umeenda kwenye hija ukatoa pesa ukachoka, imechukuliwa. Sala zako zenye miaka yote kama ni sala za miaka 60 sijui, wanazichukua nampakiza mwanamke kwa mahari yake. Unaingia wapi? Motoni. Ndio maana Allah akasema innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithlahu laftadau bih. Siku ya Kiyama kwa uchungu utakaokuwa makafiri, lau ungewapa dunia nzima watoe rushwa wasiingie motoni, wangeitoa. Maana yake dunia haina faida yoyote. Kwa hiyo fanya haraka sana utoe hizo pesa, mpe mke wako pesa zake mapema hapa. Hizo pesa utazichukia huko siku ya Kiyama, Sheikh, zitakuwa zina nafasi. Hizo pesa kama kumpa mke wako kwenye mahari yake, si zitaenda kwenye mambo yengine. Watu walio hawana tabia kulipa madeni, mtu analipa, anadaiwa, anakwepa, haamwandikii mwenye deni lake, hamwambii lolote mwenye deni lake. Mahari ndio sisi. Ikiwa pesa ya mtu unampa pesa yako anashindwa kurudisha, sasa mahari ambayo sio pesa ulimpa. Kwa hiyo ndugu zangu, Jitahidi hili jambo tulitizame vizuri na tujihimize nalo, na watu wenye wako na madeni ya mahari wajitahidi watoe haraka sana, au labda mwanamke akusamehe. Mahari sio jambo la kuchezea, na wanawake ukazieni wanaume sana kabla hawajakuona wakupeni mahari yenu, bado wangali wanakupendeni, bado mngaliki maswiti, bado mngaliki mapipi. Msingoje mpaka mshakuwa makape cabbage, sijui msoma rengarenga, mboga uchungu, ndio eti atakupa mahari yako. Wallahu aalam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.